Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Mahakama ya Juu nchini Kenya imetupilia mbali maombi ya kikatiba yaliyofunguliwa wiki iliyopita na mgombea aliyeshindwa Raila Odinga kupinga ushindi wa Rais Mteule William Ruto. Jaji Mkuu Martha Koome amesema Raila na waleta maombi wenzake wameshindwa kuthibitisha kuwa kulikuwa na udanganyifu na uchakachuaji wakati wa mchakato wa kuelekea uchaguzi, siku na baada ya kupiga kura. Odinga mwenye miaka 77, mwanasiasa mkongwe ambaye aligombea huku akiungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta, amepinga matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9 akiyaita upotoshaji. Alishindwa na Ruto kwa kura 230,000, chini ya asilimia 2 tu alizohitaji. Uamuzi huo unamfanya Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kufuatia uchaguzi uliokuwa na upinzani mkali. Wakati huo huo, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema mchakato wa makabidhiano ya madaraka kwa utawala mpya yanaendelea, huku akisisitiza kuwa yatakuwa ya amani. Katika hotuba yake ambayo ameitoa Jumatatu Septemba 5, 2022 jioni baada ya mahakama ya juu kuthibitisha matokeo ya uchaguzi yaliyompa ushindi Rais Mteule William Ruto, Rais Kenyatta amesema maagizo yote ya kuwezesha mchakato huo wa kukabidhiana madaraka yameshatolewa. Rais huyo ambaye wakati wa kampeni za uchaguzi huo uliofanyika Agosti 9 mwaka huu alikuwa anamuunga mkono Odinga, amesema anaheshimu uamuzi wa mahakama ya juu wa kuidhinisha ushindi wa Ruto kama rais mteule. Wakati wa hotuba yake, Rais Kenyatta hakumtaja kwa jina rais mteule William Ruto wala kumpongeza kwa ushindi wake, lakini waliwapongeza Wakenya kwa kudumisha amani wakati wa mchakato wa uchaguzi na wakati wa matokeo yaliyopingwa mahakamani.